Ulishawahi kuona mvuta sigara ameanza ghafla kuvuta pakti nzima? Yeye atakwambia mimi nilianza moja kwa siku, baadaye nikahamia mbili, baadaye hivyo nikajikuta natumia pakti nzima. Na kisaikolojia, anapokuwa na tension fulani na jambo linalomkera, ndio uraibu wake huibuka. Kwa hivyo watumiaji wengi wa madawa ya kulevya wakipatwa na jambo la kukera, ni sigara, ni bangi au ni kingine chochote cha uraibu, wakati ule ndipo ambapo anahitajia kile kitu. Na vile vile pornography iko hivyo hivyo. Sasa ukishakuwa na uraibu wa kutizama hizi picha, lakini unatizama kwa nusu saa, tarajia kwamba baada ya muda itakuwa ni kwa saa nzima. Baada ya muda unaweza ukakesha usiku mpaka alfajiri, adhana unaisikia wewe uko bize, yani hupati usingizi. Ndio unaweza ukajua athari yake ni nini. Kwa hivyo namba tatu ni kusababisha maradhi ya kisaikolojia kama msongo wa mawazo kama tulivyoeleza, inafikia hadi ya sonona. Sonona inasababisha mauaji, kuua au kujiua, kuua au kujiua, kwa sababu huna raha na maisha tena, yani usikii raha na maisha. Ukishakosa ladha ya maisha, unaona kwa nini naendelea kuishi. Ndio maana nikasema lau kama serikali zetu zingejua athari inayopatikana na pornography. Unaona hizi nyumba za ushauri nasaha kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya, tungehitajia zaidi kuwasaidia wenye uraibu wa kutizama picha za ngono. Zile athari zake ilikuwa inafaa pawekwe na wataalamu wa kuweza kuwashauri watu, pawepo na nyumba zile za kuwahifadhi watu na kuwaelimisha, kwa sababu watu wanaangamia, lakini serikali haifahamu, au inafahamu lakini haijali, au inafahamu na kujali, lakini wahusika wenyewe wa serikali wengine ni wahanga pia, ni wahanga. Sasa tumesema hili analijua mtu na Mungu wake, mtu mzima, mtoto, mheshimiwa na mdharauliwa, wote jora moja. Mkiona akipita na suti yake na tai ni mheshimiwa, lakini usiku au chumbani kwake ni mshenzi tu kama washenzi wengine.